Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Uwepo wa usafiri wa haraka na uhakika ni kichocheo kikubwa katika maendeleo ya nchi yoyote. Miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kama mishipa ya damu katika mwili wa binadamu. Kukosekana kwa miundombinu ya uhakika kunapunguza kasi ya ukuaji wa uchumi na kuongeza gharama za uzalishaji. Ni kwa kuzingatia hiyo, serikali inajenga barabara, inajenga reli, bandari, viwanja vya ndege na kadhalika, ili kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji kupitia njia zote tunazoweza kuzitumia nchini kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, licha ya kwamba kuna njia kuu nne ya usafiri na usafirishaji, njia ya haraka na salama zaidi ni usafiri wa anga. Hii ndiyo sababu watu wengi duniani husafiri kwa njia ya anga kwa mujibu wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga, yani International Air Transport Association, IATA. Jumla ya wasafiri milioni 12.5 duniani hutumia usafiri wa anga kila siku. Lakini mbali na usafiri wa anga wa haraka na uhakika, una manufaa.